Saida Karoli huyo anakwambia nilindie mapenzi yangu.
Mke wangu, mule ndani kwenye begi niliweka 50,000. Nimeenda kupekua sasa hivi sioni ile hela nikachukua.
My Lord, I wonder.
Sasa sijui. Wewe una uliweka ndani kweli?
Mke wangu, nimeweka 50,000, kumi kumi ziko tano kwenye begi. Sasa hivi nikasema nichukue, kuna kitu nikanunue, naangalia sikuti.
Sijaona hela, yaani mimi kupika kwangu kufanya usafi sijaona hata hela mume wangu.
Subiri.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Wapi tena?
Nataka nikomeshe hii tabia. Kwa sababu haiwezekani, yani mimi na wewe ni watu wa kuibiwa tu. Haiwezekani hela niweka kwenye begi ndani kuna mtu anaiba.
I wonder.
Ninachokifanya hapa, ninakwenda kwa mganga wangu. Ninakwenda kumwambia huyo mwizi kwanza, masikio yake azibe. Alafu pili asiwe anaongea, awe chizi, apite barabarani anapiga kelele peke yake.
I wonder.
Hiyo ndio dawa kumkomesha mwizi.
Alafu mambo hayo yote yashatokea sasa. Humu ndani utapikiwa na nani?
Kwani mwizi ndo anapiga mimi ndani? Mimi nitakukomesha wezi. Hii tabia ife hii.
Wewe sikiliza.
Nini?
Unajua sikiliza.
Acha nikakomeshe. Tutaibiwa mpaka lini sasa?
Alafu sasa mwanani atakupikia nani huyo mtu akigeuka chini? Sikiliza bwana, mimi hela yako nimekuwekea bwana. Mbona kwa kama mjinga bwana?
Unasema?
Sijaiba ila nimekuwekea, ninayo mimi ndio.